Mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons umetamatika na tumepata ushindi wa goli 1-0. Nazungumza na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, ameongoza Young Africans leo kuchukua alama 3 hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hongera sana kapteni.
Asante, asante.
Lipi unalo la kusema kwenye pointi 3 za leo?
Hapo Tanzania ni tumetolea jasho na damu. Mechi ilikuwa ngumu, nadhani watu wote wameona mechi ilikuwa ngumu, lakini fighting yetu na kujitolea kwa 100% tumeweza kupata matokeo goli 1-0. Hilo ndio kwetu sisi ambalo la furaha na bashasha kuweza kuongeza katika gap la kuongoza ligi.
Prison wanaonekana walikuja na plani ngumu ya kutuzuia. Muda wote walikuwa kwenye goli lao wakiweza kulinda. Nahodha, una experience ya kucheza michezo kama hii. Kipi ulikuwa unafikiria ukiwa uwanjani kipindi hatujapata goli na baada ya kupata goli?
Nadhani Prison ni wazuri sana kwenye kuzuia na wanajulikana wanaweza kuzuia kwa dakika 90 bila kuchoka. Lakini sisi tuweza kudominate mpira kwa dakika zote na kuweza kupitia ile mianya ambayo anaiacha kuweza kupata goli. Nadhani pale tumepata free kick moja, tumeweza kuitumia ya kupata goli moja la kuongeza mchezo.
Wananchi wamekuja kwa wingi na mmewapa hongera pengine na kuwashukuru kwa ujio wao siku hii ya leo. Lipi unalo la kusema?
Tunaambia kwamba ushindi wa leo ni ushindi wao wananchi waliotoka mbali, wengine kutoka Dar es Salaam, wengine kutoka mikoa mbalimbali, kwamba ushindi wa leo ni pongezi kwao na hongera kwao. Sisi tuweza tuomba watusupport kwa 100%. Hii ndio timu yao, nadhani tuelekea katika kutetea ubingwa wetu wa tano mfululizo. Nadhani kwamba support yao ni kubwa sana kwetu sisi, tunaombea na tunaombea kila siku na maisha marefu na afya njema aweze kutusupport kwa kila mechi.
Mwisho tunarudi nyumbani Dar es Salaam alfajiri, kesho tutakuwa nyumbani pia. Tukirudi tuna mchezo mwingine mgumu wa Mzizima Dabi. Lipi ndio la kusema kapteni kwenye mechi hii kubwa?
Nadhani kwamba mechi ishaisha, tushapata pointi 3. Sasa hivi focus yetu na akili yetu kuelekea katika mechi ya Azam. Kwa hiyo tunakujipanga, mwalimu ataweza kuangalia kitu gani ambacho tunaweza kuelekea katika mechi ya Azam, na sisi tunaweza kufikiria akilini na tuweza kuweka mwili vizuri na tuweza kucheza mechi na kuweza kupata matokeo.
Kila la heri.
Asante sana.
Nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto akitamatisha hivyo kwamba imeisha hii hapa. Tunakwenda tena Dar es Salaam, tutacheza na Azam. Ndicho kitu ambacho focus yetu inatuambia. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Frank Pelumbe. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine, kwa heri.